Kiukweli siku ya leo nimefarijika, yaani moyo wangu hapa baridi, siamini kama kweli umekuwa wa kwangu.
Unatakiwa kuamini kwa sababu mimi ndo niliamua na hakuna mtu yoyote ambaye alionishawishi au kunilazimisha kuwa na wewe. Kwa hiyo mimi ni wako sasa. By the way, nilikuwa nataka nichomoke time hii hapa. Unajua lazima niingie kati kule kwenye mitikasi yangu na nini. Kwa hiyo kwa muda tuliokuwa pamoja umetosha sasa. Ngoja mimi nijikatae.
Unaondokaje sasa? Mimi nitamani muda wote niwe na wewe, lakini siwezi kukuzuia. Kama unaondoka, basi hakikisha unaniacha na amani. Naomba nikumbatie.
Sasa hilo nalo kuomba. Mbona bado dua tu haikatai.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Honey, baby.
Mama. Mama. Mama, mbona sikuelewi? Mama, una shida gani?
Kwani nimefanyaje?
Si umenikumbatia hapa? Mara unaita baby, sweet, nakupenda sana, mai wangu, majina yote ya mapenzi. Wewe hapo hapo ulikuwa unayatamka.
Habari zenu?
Salama.
Yatakushinda.
Nyie watoto, hivi kwa nini mnanicheka? Asa wewe hapa. Kila nikija hapa ukiniona mara uninyali, mara unitukane, mara unifyonye. Mimi makamu yako? Mimi si kama mamako. Kwa nini unanifanyia hivyo wewe binti wewe? Mbona kama una visa na mimi?
Shoga yangu, kwani wewe mama ulikuwa unamcheka?
Aka mwenzangu, nimcheke kwa sababu gani?
Hivi mama, kwa nini unapenda kujistukia sana? Ina maana mara zote unapokuja hapa watu wakiwa wanacheka wanakucheka wewe? Eh? Alafu nilishakukataza kuniona mimi mtoto mdogo. Mimi sio mtoto mdogo. Umenizaa mpaka unione mimi mtoto mdogo? Una kadi langu la kliniki? Au unapenda tu kuwachokonoa chokonoa watu? Alafu kama una mawazo yako ya vikoba na kausha damu huko, sio hapa. Sijui tumeelewana? Halo. Yaani mama wengine bwana vichefuchefu kweli yani.
Ila umemsuuza na yeye una kamdomo.
Ah, wewe unafikiri nawezaje kumwacha mama kama yule mtu mzima wa hovyo?
Wewe Shankupe, Tulia hapo.
We kaka vipi? Mbona sikuelewi? Unataka nini?
Kwesha kudanku najitoa ufahamu au sio? Wewe si ndio ulikuwa unaponda mali za bla zangu. Mnakinda na mamako ile fureshi, mnamchuna, mnachekelea mabovu ongo. Kwa mwisho wa siku mwanangu unaenda kuruka na balia moja falafala fulani hivi ananyonga ndumu, ndio unajichukulia ile chicken mayai pambe piskali. Bla zangu mwanangu umeuvunja moyo wako unajichukulia pambe, si ndio? Alafu paka sasa hivi unajifanya uelewe mimi nazungumza nini. Wewe mjui Bailam wewe.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Unacheza kweli. Kwa hiyo mwanangu unaniuliza mimi natakaje? Kwa hiyo uongo. Wewe si umeamua kutuharibia, unajitoa ufahamu. Wewe si umeamua kucheza na hisia za bla zangu. Sikiliza nikwambie, hivi unajua umenisababishia matatizo kiasi gani kwenye maisha yangu mpaka sasa hivi? Hivi unajua tangu umemzingua blaza umegharimu kiasi gani kwenye maisha yangu? Mwisho wa siku mimi blaza kanitimua maskani kwa sababu yako, na wewe ndio umesababisha mpaka blaza anapagawa kiakili, anaamua kuchukua maamuzi ya kipuuzi, mimi ananitimua kiomboi. Unajua sasa hivi mimi naishije? Oa, umenipotezea mfumo wangu wote wa akili. Mimi mpaka sasa hivi kula kwangu ni kuungaunga, mvua jua lote linaninyeshea mimi mtaani, sijui ubavu wangu na upoza wapi. Alafu mwisho wa siku unaniuliza mimi natakaje? Oa, sikiliza nikwambie shangazi, hapa penyewe tunakinda tunaponda tili tara. Mimi popote pale sasa hivi tukikutana ile ile nginja nginja na kusomea chafu zangu tatu, unaniachia pochi, tunakinda. Na sasa hivi kuanzia leo hii wewe ndio utakuwa bosi wangu, mimi unanipa mokoto ya kula mtaani. Alafu bado poa tu. Hamna basha yoyote atakayekuja kukuamulia ugomvi wetu mimi na wewe. Wewe umeharibu maisha yangu na mimi naamua kukuharibia kwenye pochi. Anombo mkoba. Oe, nisikilize, mimi kuimba taarabu waga siwezi kwenye maisha yangu. Unataka paka tusomeane pasopa ndio toa mkoba kilo safi, si ndio?
Oya vipi mamtu, mbona sielewi hapa? Naona ile umejiachia na beach boy kuna ngolo anje gani?
Mimi mwenyewe hata simjui, lakini alikuwa anataka kuniibia.
Au sio? Sikia wewe Skombiso. Angalia sehemu unazojichomeka chomeka. Kuna sehemu nyingine utazama alafu utashindwa kuuchomoa. Nafikiri unijui wewe. Mimi naitwa Ting Sing Sagwai Manenga Exaba. Ama Patizanska ama Kuntezika. Oya wewe, sichekeshi mwanangu, nyuma kama mbele. Alafu umeona huyo mchumba huyo? Huyu ukimuona muone kama umeme unajua. Yaani ukimvuruga huyu ujue umenikoroga mimi hapa Gwaimani. Kwa hiyo usijaribu kutafuta vita ambayo haina umuhimu wote katika maisha yako. Sijui unanielewa? Leo umenikuta unajua kichwa kiko empty hakina wadudu hata kidogo. Umebahatika mwanangu. Kwa hiyo jikatae. Sitaki mambo mengi wala nini, jikatae. Au unasemaje mchumba?
Aondoke.
Jikatae.
Baridi mwanangu. Ilo chura kazi kuwa kinoma. Ukaribu mfumo wangu wote wa maisha mwanangu, alafu unakuja kunisomea pasopa si 45 wapi kimboka. Oa, nisikilize. We mwanangu umeamua kuingilia ugomvi ambao hujui. Hujui umeanzia wapi, lakini unaelekea wapi? Unaamua kuvalia chupi kilemba. Sema hapo penyewe bado poa. Chafu tatu zitakuja kuzebenza.
Hebu baby, achana naye.
Oa, ujue ananipandisha wadudu ujue. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa nakuja kwako.
Ah. Sama mtu, mbona kimya kimya kama hivyo? Si ungenipigia simu, ungenikorogea tu mimi ningeelewa ile kama nakusubiria au vipi.
Simu imezima chaji, alafu mimi mwenyewe nilikuwa na shida ya haraka.
Ah, sema mimi ndo nachomoka sasa hivi na mwanangu mmoja anaitwa Jay, si unajua. Kwa hiyo nikigeuka nini leo tutabonga.
Basi poa.
Baridi. Sema kuwa makini mamtu, chula kama hawa sisi tunaruka nao tu. Mtoto kazingua sana.
Nimechoka. Muda wote simu simu, sipumui Mwajuma. Wakati wewe mwenyewe unaona hapo muda wote tunahangaikia hilo jambo.
He? Unawezaje kuniambia kwamba umechoka makelele na hali ya kuwa simu yangu bado sijaipata? Wewe ndio unasababisha mpaka simu yangu kuwa kule. Na kila nikikwambia unaniambia mara leo sio kisweta, mara sio nani, leo kisweta iko wapi?
Mimi na wewe ndo tumeshirikiana kumtafuta hiyo kisweta na mpaka sasa hatujapata majibu. Kwa mimi sitaki ugomvi na wewe kabisa. Nataka uniambie simu yangu naipataje.
Basi shoga yangu, maana ninaona hilo jambo umelivalia njuga Mwajuma, sipumui. Sasa sikiliza ndugu wangu, mimi hapa kuna wazo nimelipata, na hili jambo kama tutalifanya kama nilivyolifikiria, mimi nakuhakikishia kila mtu atapata simu yake.
Mchongo gani huo? Wa Mwajuma, usije ukaniponza. Usije ukaniponza kabisa likatokea kubwa zaidi ya hili.
Na kuponzaje ndugu wangu, mimi ndo Mwajuma, sijawahi kushindwa, siogopi yote, si kicheche wala digidigi, sijui unaelewa?
Wewe jitape hivyo hivyo afu uje tushindwe. Mwajuma.
Huo nikubali ndugu wangu, mimi Mwajuma mkomavu.
Karibu ndugu yangu, karibu sana. Vipi leo umekuja kunitembelea au umeanza kuelewa mitikazi? Umeanza kuamini eh? Ndumba cheke cheke, nyumba salaga. Mambo ya kina Ujiniu na Masuda, mambo ya Alufu bin Dhulula Alula. Kucheza na majini tu. Kuswali ah. Shaanza kuamini.
Mimi nimekuja kukutembelea tu mwanangu. Si unajua ile kitambo nini hatujawahi kukaa pamoja hivi tukatia story na nini. Kwa nikaona sio mbaya kabla sijaingia kwenye mitikasi yangu ngoja nipitie hapa. Japokuwa kuna jambo lilitokea hapa katikati lakini bado sio issue. Niambie mwanangu.
Ni jambo gani hilo?
Mimi nafikiri ni michongo ya kawaida. Unajua juzi kati hapa nilikuwa napiga masosi nini na mama mkwe. Mwisho wa siku ikatokea kichwa kikaniuma ghafla yani. Kiasi kwamba yani sikuelewa kuna kitu gani kinaendelea. Na hapo hapo yani mwisho wa siku ile wakati naendelea na mazingzong nini kikapona ghafla yani, kitu ambacho hakijawahi kunitokea kabla. Maana hata usiku huo huo niliota yani design kama nalishwa nyama hivi, nalishwa vyakula. Kwa nikaona nikikaa na mwanangu Juma hivi itabidi nimuelezee, inawezekana katika masuala yake ya mazoezi nini anaweza akakodoa kwamba kuna kitu gani kinaendelea.
Unajua wewe tatizo lako ni mbishi sana. Na kumbuka nilishakuambia uchawi upo. Unafanya kazi na ndio maana si tupo ili kupambana nao. Narudia tena kukuambia, usinione mimi ninakonda. Napigana sana na majini. Yaani kuna jini jana lilikuja likanivutia bangi, nikaliambia wewe unijui. Baada ya kupambana nayo kwa dawa likashindikana, akatoa panga likakimbia. Kwa hiyo mimi napambana sana na majini. Hivi wewe unakumbuka mara ya mwisho nilikuambia nini?
Mara ya mwisho
Sitaki kukumbusha. Inabidi ukumbuke mwenyewe. Mara ya mwisho mimi na wewe tuliongea nini na nikakuelekeza nini? Mimi sikulazimishi kuamini. Ila kwa sababu ndo kazi inaniweka mimi mjini na watu wengi wananipa kazi zao nafanya kwa ufasaha. Wewe hata usipoamini mimi nisaidie. Cha msingi tu ninachotaka kukuambia, mimi ni mganga kabisa. Yaani mganga ndele. Kalumanzire mmoja ambaye uniamini usiniamini hiyo ni juu yako, lakini mimi ndo niko hivyo na ndo maisha yangu hapa mtaani.
Unajua sio kwamba siamini tu, ila kwa mtu kama wewe ambaye ni mwanangu, mimi unajua Juma nakufahamu vizuri sana. Tangu enzi hizo kiskuli nini tunacheza wote ile mating tang ting tang, alafu mwisho wa siku unakuja kunipangilia ndonga kama hizo kwamba sasa hivi ile mizimu imekukubali nini unatibia na watu wanakuamini. Hicho ndo kitu ambacho mimi kidogo kinanipa utata kuamini. Na mbaya zaidi mimi mwenyewe masuala ya ndumba na ngai yani nilishakataga kitambo unajua. Kwa ndo maana nitia ugumu sana mimi mtu akiniambia masuala hayo kukaa kumwamini kwamba ni kweli anaweza akashika tunguli ile na akafanya jambo na watu wakamwamini. Lakini sio kwa ubaya, unajua kila mtu ana njia zake za kuchagua.
Na ndio maana nikakwambia sikulazimishi kuniamini. Ukitaka uniamini, usipotaka ni wewe. Yaani sikia ndugu yangu, yani mimi siwezi nikakuingiza darasani eti nikaanza kukufundisha kwamba oh, mimi ni mganga wa jadi, fuata masharti yangu. Itakuwa ni ufake. Yaani ukitaka kuniamini sawa, usipotaka sawa, lakini uchawi upo.
Na hata wewe mwenyewe ulipo hapo hauko sawa. Kuna mambo kabisa nayaona, lakini hata nikikuambia huwezi kuamini. Kwa hiyo ngoja tu nikuache na ujinga wako. Hapo utakapokubali kwamba mimi naweza kukusaidia, nitakuambia, lakini kwa sasa mimi nakuona hauko sawa, lakini ngoja tu nikuache.
Au sio? Mwanangu, ujue kama uko serious hivi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo ukinikodoa mimi hapa unaweza ukagundua kwamba kuna mazingizo gani ambayo yananisumbua kwa kipindi hiki?
Yaani wewe hapo mwili wako mzima wote uko humu, kuanzia nywele mpaka kucha. Mimi naweza kukusoma kupitia kichwa changu nikajua utumbo wako nini, yaani na kujua A to Z, una matatizo gani, nani anakuloga, unapitia situation gani kwenye wewe hata usipokula ukiniuliza nakwambia wewe hujala mchana, na huwezi kubisha. All formula iko hapa. Nikikuangalia wewe naiona vita, tena vita ya mapenzi. Yaani kuna mama na binti yake ambaye wanampambania kijana mmoja ambaye ni wewe. Na kama unaniona nayoongea sio sawa, unaruhusiwa pia kusema ni kweli, sio kweli.
Mbona kama ina kitu hiyo.
Ah, umeona ina kitu. Yapo mengi ndugu yangu, kaa na mimi vizuri, ila hiyo ndio shida inayokusumbua. Mama na binti yake. Tena mama yuko radhi afanye chochote ili ampindue binti yake.
Unajua mwanangu, yani huwezi amini yani. Unagusa mle mle yani. Yaani kama sindano inagusa kwenye mishipa yake mle mle. Sema ni changamoto kubwa yani kwamba mimi ile si believe yani vitu vya namna hiyo. Unajua mimi masuala ya ndumba na ngai yani niko mbali nayo kichizi. Alafu sometime najiuliza kwamba yani kama nikikubaliana na masuala ya zuluzi najikuta ile kama nitakuwa nimetoka katika misingi ya kiuni, unajua. Fumasela ile hawafagilii masuala hayo. Si wauni tunaamini katika kitu yani. Unajua ukishaduga kitu ile masuala ya majini, masuala ya wanga nini yote waingii, wakija wanakutana na mwamba hivi. Si unajua zile. Na ndio maana mimi yani think sing sagwai man. Naamini ile kodake makade kenda kende. Unajua hatufagilii masuala ya zuluzi.
Anyway, hata kama hutaki kutoka kwenye makade makade kama unavyosema mambo ya kiuni unajua, lakini mimi nitasimama kama mwanangu. Unajua mtoto akiunyea mkono hatukati, tunaosha afu ule ule tunalia ugali. Mimi nitakusaidia, kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa utatumia katika uji au chai, na kwa sababu ninavyoona mbeleni kuna jambo kubwa litakukuta na la ubaya ambalo unaenda kufanyiwa. Hivyo basi sitakubali mwanangu wa karibu ya mkute. Kwa hiyo kama watafanya ndani ya siku hizi mbili, hakuna kitu kibaya kitachokukuta kama ukitumia hiyo dawa. Yangu ni hayo tu, nafanya for fair, sitakuchaji hata mia. Yaani hiyo nakusaidia tu kama mwanangu, japo uamini mambo ya hayati Binzuluza, lakini for family life takusaidia ndugu yangu.
Da, mwanangu sema una force sana. Baridi kwa kuwa wewe unataka nione ile matingtang yako, mimi nitagusa hicho kidude. Alafu tuone inakuwaje.
Kwa hiyo unaona kama na force michongo, si ndio? Basi walete.
Ah, nimeshakumbuka. Nakumbuka uliniambia kwamba kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike juu yangu. Kwa hiyo ukanipatia dawa ile mradi niweze kula, mwisho wa siku hata kama ile watafanya mambo yao nini, lisiweze kunikuta jambo lolote. Lakini hata nilivyokula ile dawa mimi sijaona matokeo yoyote, yani nahisi haijafanya kazi yoyote.
Ndugu yangu, ile dawa ilifanya kazi vizuri tu, sema shida iko kwako, kwa sababu wewe uamini haya mambo. Na kingine kinachokusaidia wewe ni hiyo mibange unavuta, ndugu yangu. Si unajua bange na wachawi vitu viwili tofauti. Kwa hiyo isingekuwa ni hizo bange na ile dawa, sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Unajua mimi najifikiria yani bado ile najikuta nakosa majibu. Kwa sababu gani unajua? Mimi nafikiria huyo mtu ambaye anawaza kuniloga mimi ananiloga kwa sababu gani? Na anataka nini hasa? Yaani anataka iweje yani? Yaani ukiachilia mbali ile masuala ya ndumu nini zinafanya kazi, yani hata hiyo dawa kama imefanya kazi manake inaonekana basi kuna mtu anapiga misumari. Sasa yani natamani ningemjua huyo mtu.
Ya, kiuhalisia hilo jambo lipo na huyo mtu yupo, lakini kishikaji mimi na wewe naweza nikakwambia, lakini kisha kuja kwenye mitikasi ya kazi yangu, miiko iliyopo ndani ya kazi yangu, Siruhusiwi kutoa siri yoyote. Lakini ingekuwa kishikaji mimi ningekwambia, ila muda upo. Naamini kwa sababu hujaamini haya mambo. Ipo siku tu utamjua mbaya wako. Ila kwa sasa inabidi niifate miiko ya kazi yangu. Siruhusiwi kukuambia.
Basi baridi mwanangu. Mimi nilipita hapa one time ile kukupa ice, unajua ile hatujakaa pamoja ile kubonga long time. Kwa kama vipi mimi ngoja niingie kwenye mitikasi yangu hivi, kama nikipata time tena baridi tutakuwa tunapiga story mwanangu.
Tena vizuri zaidi kwa sababu kwanza umekuja siku ambayo ni nzuri, na pia kuna mteja nilikuwa nawasiliana naye, kwa hiyo alisema anakuja na hisi mida yenyewe ndio hii. Kwa hiyo ni vizuri, ngoja nipambane naye, tutaonana maskani baadaye.
Haina noma basi. Bado haikatai.
Sasa mamtu, mbona ishia nje? Tuingie ndani.
Kwani hapo unaishi na nani? Maana nikiangalia mjumba pambe, ni nyumbani kwenu au nyumbani kwako?
Niliotea tu, lazima utaanza kuuliza maswali mengi. Hapa ni mtaani, naishi na bi mkubwa, ila kwa sasa hayupo, kasafiri yani. Kwa hiyo tunaweza kujimwaga tu muda wote mamtu, na hata ukisema unakaa ndani ya wiki mbili, chewa, maana atakuwa hayupo.
Mimi naogopa. Si unajua tena mimi mwanafunzi.
Acha mambo yako bwana, mwanafunzi kitu gani? Kwa naipite au njoo mgeta
Mimi naogopa.
Wewe tulia kama moja.
askari.
Kaka, si huyu hapa nilikwambia.
Wewe si uniambia unaenda saluni wewe?
Kwani issue nini mjomba?
Yaani unajifanya banga banga, unadukua tu watoto wa watu, si ndio? Hujui kama wewe ni mwanafunzi?
Kakaangu huyo.
We usikimbie. Kwa huu upuzi uliofanya, amini kwamba wewe jela inakuita. Lazima nikufunge.
Blaza zangu, nakuomba nisamehe sana, nakuomba sitorudia, nakuomba tu.
Hakuna cha msamaha, sawa? Wewe unajua mimi natumia gharama kiasi gani kumsomesha ndugu yangu?
Mwajuma, basi niombe hata msamaha kwa kakako, mwambie nitampa talaki. Blaza, mimi nitatoa chochote kitu blaza.
Unasemaje? Yaani unataka kunipa rushwa? Unamaanisha unataka kunipa rushwa? 100,000 mimi naweza kanisaidia nini? Nimetumia gharama shilingi ngapi mpaka uniambie 100,000?
Kaka, kama nakupa laki msamehe tu.
Hivi Mwajuma wewe una nini wewe? Hebu kuwa kama mimi. Mimi nimetulia, sina mambo mengi, shule ninaenda. Kaka, huyu hapa mkomeshe. Nishamkataza mara nyingi asitembee na Mwajuma kwa Mwajuma ni mwanafunzi lakini akomi, mkomeshe.
Dadangu, unanijua mimi tena?
Wewe kelele! Wewe miaka ya mama inakuhusu. Yaani ile swala linaenda kuishia polisi, sijui umenielewa?
Blaza, nakuomba, nipo chini ya miguu yako blaza yangu. Nakuomba, nakuomba. Haya masuala ya kwenda polisi, mwisho wa siku naenda kuozea jela mdogo wako, afu basi nakuongezea hata jiwe moja, iwe jiwe mbili.
Kwa hiyo unataka kwenye laki unataka kuongeza 100,000, si ndio?
Blaza yangu, nakupa 200,000, nakuomba tu amalize hapa hapa.
Basi mimi naomba tu tabia isijirudie, sawa? Yaani iwe ndio mwanzo na mwisho, sawa?
Ndio blaza yangu.
Mimi nachukua hiyo 200,000, sio kwamba itakizi mahitaji, ila kwa sababu tu na wewe ni kijana nahisi twende tumalizane ndani. Sawa?
Tuko bongo maniga, kama tuko bongo, kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga. Ah, oya masela. Watu wanajilasi, ukizipata wanajilasi, yani visa juu ya visasi. Ah, oya ujue mwanangu majini tu haya. Ila kama ungeniachia mizimu sasa hivi ningekuwa chino wanawani. Bongo, ai, talila lila. Bongo. Ah. Karibu mama. Karibu sana, karibu sana. Natumaini mzima na umekuja kuthibitisha au kutoa ushuhuda kwa yaliyokukuta. Ina maana umekuja kuniletea mrejesho kwamba imeendaje, mrejesho wake ukoje.
Mganga, mimi nashangaa,
Umenipa masharti, nimefanya kama ulivyoniambia. Hakuna sehemu yoyote nilokosea. Lakini cha kushangaza ile dawa haijafanya kazi. Na yule mkaka amekuwa mbogo tofauti na mwanzo. Yaani sielewi wapi nimekosea mganga.
Imewezekanaje? Ni nani anayenichezea mimi? Waga mimi nimenyooka. Dawa zangu hazijawahi kuchezewa na mtu. Dawa zangu huwa ni parale, ni jokale. Ni nani anaingilia kazi yangu? Kwa sababu huu mtaa hakuna mganga zaidi yangu, na huu mtaa hakuna nguli zaidi yangu, na hata kama kuna kisokolo kwinyo anaweka mkono, mimi naweza nikauona na nikaukata muda wowote. Kwa hiyo mimi ninaweza kucheza naye kama Pele. Nacheza naye kama Pele mpaka aeleze kwa nini anazuia dawa zangu zisifanye kazi. Inawezekana. Kama hiyo imeshindikana, kuna njia nyingine tunaweza kuifanya, lakini hiyo njia, kwa sababu nishajua kuna watu wako nyuma yako, lazima masharti yake uweze kuyatimiza. Sasa kabla sijakupeleka huko, naomba nijue kwamba je, haya masharti nitakayoenda kukupa uko tayari kuyatekeleza?
Mganga, wewe nipe sharti lolote mimi nitafanya. Kwa sababu saizi naona moyo wangu unaniuma sana na naelekea kumpoteza huyu kaka. Kwa jinsi ninavyompenda mganga, niambie chochote mimi niko tayari kufanya.
Masharti yenyewe sio magumu sana kama una nia na jambo lako. Sharti la kwanza, nataka uniletee manyoya ya mamba bikra, yaani mamba ambaye hajawahi kukutana kimwili na mwenzake.
Mganga, mimi manyoya ya mamba ndayakuta wapi? Na huyo mamba bikra mimi ndamjuaje? Kama kulikuwa kunaweza kunisaidia kwa njia nyingine, mimi nisaidie mganga, kwa hilo siwezi kumpata.
Wanapatikana, na ndio maana nikakwambia dawa yako inahitaji masharti hayo. Ukitimiza basi kila kitu kitakuwa kimeenda sawa.
Samahani mganga, labda nikisema nitoe hela unisaidie kupatikana huko kwa manyoya sijui na huyo mamba bikra, unaweza ukanisaidia?
Inawezekana. Ukinipatia 1,500,000 mimi nitaweza kwenda mwenyewe kumtafuta huyo mamba na nikukutengenezea dawa. Inakuwa ni rahisi tu.
Mganga, maisha yangu yenyewe tia maji tia maji, mambo yangu ni magumu. Mi nilijua ni shilingi 50,000 tu, kumbe 1.5 milioni.
Hivi wewe mama uko serious kweli? Yaani unachukulia uganga poa poa tu. Mimi nitoke hapa niingie mtoni, nipige mbinji, niende nikatafute mamba walipo, niwaulize katika mamba nyie nani mamba bikra, wanijibu. Nimtafute huyo bikra, huenda huyo bikra naye hana manyoya. Nimuulize vipi katika bikra wenzako hapa mtoni nani mwenye manyoya? Afu kwenye 1,500,000 kirahisi tu unaniambia una 50,000. Wewe unaonekana huko serious. Naomba uende, ukiwa sawa utakuja. Uzuri mi kazi ya uganga ninayo sana, sijatekuacha.
Mganga, naomba unisaidie samahani.
We unataka nikunye? Naomba uondoke mamangu. Siniharibie wateja wengine wanasubiri waingie bwana. Sio wewe ndo mteja. Ondoka bwana, chezesha dera hilo. Yaani mimi nitoke kwa akili zangu nimtengenezee mwanangu dawa ili apotee. Wewe chizi kweli, wewe umelogwa wewe. Na umelogwa dawa ambayo mi sina. Mshamba ni. Kwanza ngoja ni mwai. Leo kesho mwingine atakuja hapa naomba gozi, naomba moyo wa gozi.